Nguzo ya tano ya Uislamu, na ni kwamba maadamu ni nguzo, ni lazima kila mmoja aiwekee kipaumbele, afikirie kwa ukaribu zaidi na umuhimu wake, namna gani ataweza kuikamilisha nguzo kama hii. Lakini maal asafi shadid, nguzo hii kwa kuwa imewekwa mwisho, basi na sisi pia tumeiweka mwisho mpaka ukose kuitekeleza, na hasa kwa wale wenye uwezo, tukiwahimiza na kuwasisitiza, kuwatambulishia kwamba endapo utaondoka juu la mgongo wa ardhi hali ya kuwa umekuwa una uwezo wa kuweza kuitekeleza amali kama hili, kuikamilisha nguzo kama hili, alafu usikamilishe nguzo hili, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akwambia hivi, hukumu yako wewe ni ima ufe Myahudi, Mnasara au Mmajusi. Myahudi, Mnasara au Majusi. Hii ndio hukumu ya mtu ambaye kwamba ameidharau amali hii ya haji, amekuwa na uwezo na amefariki bila kuitekeleza. Hukumu yake mtu huyu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, fala alayhi an yamuta yahudiyan au nasraniyan au majusiyan, imma afe Myahudi au Mnasara ama Majusi. Na Sayyidina Umar radhiallahu anhu katika kauli yake akasema, natamani, nimekuwa na hamu mimi ni watume watu waende kwenye miji, wakati wa khilafa yake, ni watume watu waende kwenye miji waangalie hali za watu, wawatambue wale ambao kwamba wana uwezo wa kwenda haji, kisha wakadharau, ni walipishe jizya. Kwa sababu gani? Mahum bimuslimin, mahum bimuslimin, hawasi katika Waislamu. Waliomfahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maneno yake na alivyokuwa mushaddid katika masala ya haji. Haya ni mambo ya kizamani ambayo kwamba haji ilikuwa ni nzito. Jana kulikuwa na brother kamuona ngamia akitembea na mtu amempanda mgongoni. Mwendo wa ngamia tuufahamu, ule mwendo wa tukaleta taswira kwamba zamani majangwa yale sio sasa hivi, majangwa yaliyokuwa zamani hata hivi ulimwengu umekuwa na tatawur kubwa sana. Majangwa ya zamani mtu atoke atokapo, kama mtu kutoka Yemen, kama mtu kutoka Sham, kama mtu ni kutoka wapi, atoke atokapo na ngamia, wengine wakitoka na miguu. Jua na chakula ni cha kubambanya bambanya polepole, ule kidogo kidogo ili ukifikishe kule unapokwenda. Na watu wakienda kuitekeleza amali hii ya haji. Leo mimi na wewe tuna uwezo, utapanda garini uende airport na AC, utakwenda uingie ndegeni, mbora kuliko nyumbani kwako. AC ndani mwa ndege, uko hewani mwenyewe mpaka uteremke kule. Kile unapokwenda ni raha mustarehe, ni safari ya raha. Ibada tu kule, pengine kwenda kusimama Arafa kuna na pengine sijui miaka hii karibuni labda kumeboreshwa zaidi, waweza kwenda kupata mahali mketi kwenye mahema mazuri mazuri, ndani kuna mafeni, kuna ma-AC ndani, yani mpaka safari zimefupishwa, pia kuna matreni. Sasa wewe kinachokufanya uweze kutoa sababu za kwamba mimi ngoja nitaenda mwakani, wangoja mpaka uzeeke, wangoja mpaka ukose nguvu, wangoja mpaka ikienda miaka baadaye, angalau nikirudi kayomi waladat ni ummi, angalau nikifanya yale madhambi itakuwa madhambi kidogo kidogo, ama nitakuwa nimetubia sasa sifanyi tena. Maanake wewe umejiwekea appointment na Allah subhanahu wa ta'ala, agreement, uishi mpaka ile miaka ambayo utaamua wewe kwenda haji. Shekhe, taratibu, umekuwa na uwezo, nenda ukatekeleze, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe thabati na uweke nia kutorudia yale madhambi. Kuna watu wana tabia madhambi wa lazima wayafanye. Ni sababu hiyo pia ya watu. Kuna watu sababu wameiweka hii, mimi kuna madhambi fulani siwezi kuyaacha. Sasa mimi nikienda nikirudi tena nitakuwa niko vile vile ustadhi. Naogopa nitarudi kule kule. Sheikh, usifikirie hivyo. Ile ni nguzo, enda kaitekeleze. Kwani basi usiswali tena, usiswali, usifunge. Hizi ibada zote mzunguko wake ni kuongoza wewe uache maasi.
Inna salata tanha anil fahshai. Sasa waswali kisha uenda basi usiswali. Hizo zote nguzo za kuelekeza wewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utasema mimi nikienda haji nitakuwa narudia pale pale, rudi shauri yako, ni wewe na ukorofi wako, lakini nenda ukahiji. Swala swali, useme si swali kwa sababu mimi nikiswali bado kama vile unavyoswali, kama vile unavyofunga, kama vile unavyotoa zaka, na haji pia ni hivyo, ingawa zaka haitolewi, watu watoe zaka. Na mada yetu leo itakuwa ni katika masala kama haya, suala la watu kukosa mizani katika kuitekeleza hii amali. Kuna watu Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapatia uwezo, uwezo maanawi, uwezo wa kisawasawa. Hivi vitu viwili nitavizungumza au vitatu. Kuna watu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia ni musirun, wana uwezo, kila mwaka wao lazima waende haji, kila mwaka. Sawa, yaruhusiwa, lakini uwezo kama ule ushaenda haji mara kwanza, mara pili, mara tatu. Wewe una jirani yako atamani kila siku akutamani pale, umpeleke naye haji. Una imamu wako msikitini kila siku aswali nyuma yake, hana uwezo, atamani kwenda. Sisemi sijipigii debe, ukasema labda sitajipigia debe atakapelekwe haji. Usipotaka usinipeleke, Allah akiniafikia nitakwenda tu, hata usipotaka wewe. Ikifika madamu natamani, Allah akinifikia wakati nitakwenda tu. Mala safi shadidi, wanaofundisha watu kwenda haji. Maskini usikitisha wallahi, Allahu akbar. Wasikitikia walimu wa madrasa. Haki ya Mungu, wasikitikia sana walimu wa madrasa. Yeye ndiye fundisha watu milango ya haji ya fiqhi, atafundisha mwalimu ule maskini ya Mungu, afundishe miaka yote mpaka azeeke, mpaka afe, na hija hatoiona. Aibu kwa Waislamu wale wenye uwezo ni aibu. Mwalimu hufundisha mlango wa haji kutoka kuanzia kwa amefundisha mpaka wale wanafunzi wake waliowafundisha pengine watainukia, watapata uwezo, watakwenda haji, ama baba yao atawapeleka haji. Mwalimu ustadhi, wewe vipi uliwahi kwenda haji? Mimi nilikwenda, basi naona kuna wengine vijana wadogo wampelekwa, wale wanafunzi wake anawafundisha washaenda haji, tena si mara moja, pengine si mara mbili washaenda. Mwalimu wao aeleza kitu ambacho hajakiona. Allah aelezea makamu Ibrahim, aelezea Hijri Ismail, aelezea Al-Kaaba, ruknu Yamani, ruknu, aelezea zote. Mwalimu nimeshaziona ustadhi, maskini ustadhi hajaziona. Subhanallah, aibu, ajibu ajibu min al-ajaib. Allah ule afundisha aliyofundisha ule kijana, hata mzazi angalau akamsikitikia ule mwalimu, huyu amenifundisha mwanangu mpaka ameweza kunielekeza na mimi tulipokwenda haji, lakini jamaa hata habari nao hawana. Jamani, mkiwa mna uwezo ni nguzo hii, msaidie mwenzako, msaidie mwenzako kumpeleka na yeye angalau akashuhudie ufalme wa Allah. Wewe utakwenda wewe tu, huoni uchoyo? Wewe ushakwenda kutekeleza fardhi, mpende jirani yako. Angalia walimu madrasa wapendao, tamani maskini wasoma tu. Wewe imagine kila siku wapita mlango wa haji wasoma hujaona, wasoma hujaona. Leo Ustadh Madi hapa uketa kaeleza, mimi namwambia kila siku Ustadh Madi, masala ya haji yaeleze wewe, usiniachie mimi. Kwa sababu wewe practically waenda kila siku kule, wapajua kama vile mnavyojua mimi msikiti Balushi. Sasa wewe eleza wewe wajua vizuri zaidi, kwa sababu practically wewe wajua hapa wapi, hapa wapi, wajua kuelekeza mpaka watu wenye matatizo. Sasa yule mwalimu wa madrasa maskini kila siku usoma mlango wa haji, lakini usoma theory tu maskini wallahi. Mungu asaidie nao walimu wa madrasa, wanawake hawana maana kwa jamii yetu.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man yassara ala mu'sir, mwenye kumsahilishia mwenye uzito, yassara Allahu lahu fi dunya wal akhirah, Allah na yeye atamfanyia usahali duniani na hapa akhira. Nyewe mjui jamani, wale wa madrasa na watamani na maimamu watamani kwenda kule, majirani zenu hamwajui. Wewe kila mwaka waondoka waenda haji, wewe kila mwaka wenda, hujui jirani yako anavyotamani naye kufika kule, wana kwenye TV tu. Kaida ya wanazuoni asema hivi, man aana akhahu fi ta'atin min ta'ati llah, mwenye kumsaidia ndugu yake katika taa miongoni mwa taa za Allah subhanahu wa ta'ala, kana lahu ajrun, atapata ujra mithla ujrihi, mfano wa ujra yule aliyefanya ile amali, min ghairi an yanqusa min ajrihi shay, pasina yule kupunguza ujira wote. Hii ni kaida ya wanazuoni. Mwenye kumsaidia mwenzake katika kutekeleza amali ya kheri atalipwa vile vile ujira ule ule aliyolipwa yule. Na viswa vingi ambavyo kwamba watu wameonekana haji, mtu ameweka azma kwenda haji, wengine wakaamua la, akwenda kupanda na familia kimaskini haijiwezi zamani hapo, akaamua kuisaidia, wakaenda akaonekana, bwana nilikuona haji lakini mimi sikwenda, nilikuwa naja kwenda lakini sikwenda. Wangapi wameonekana haji? Allah wawakilisha malaika kuwahijia kule, kwa sababu ile nia yake kutaka kwenda, lakini anaenda kuonekana. Pengine umempeleka mtu wewe na ukaonekana na wewe. Jamani, tuateni ubakhili na ugumu na uchoyo, tuwasaidieni ndugu zetu. Kuna watu shekhe watamani kwenda, kuna maradhi mangine msikitini waswali nao, wewe miaka yote wenda hutaki kuwasaidia, wenda wewe tu. Huo ni uchoyo. Haya, bora salama. Jambo lingine lazima ndugu zangu tujifundisheni tunapokuwa tumekwenda haji, kuna mlango wa darul mafasidi aula min jalbi almasalih. Hii ni kaida ya usulul fiqh. Kujiepusha na mambo ya uharibifu ni bora kuliko kuangalia mambo yenye maslaha. Sikiliza vizuri, ni kaida. Kujiepusha na mambo ya kuharibu ni bora kuliko kujikaribisha na mambo ya maslaha. Tunapokwenda kutenda zile amali, kuna mambo sisi hulazimisha kama kwamba haji yetu haitimii mpaka mambo yale yatimie. Mathalan, kwenda kubusu Hajarul Aswad ama kuligusa ama kudaratu Kaaba. Nani aliyekwambia lazima? Si lazima haya. Hayamo shekhe katika nguzo za Uislamu haya, wala katika nguzo za haji hayamo. Lakini kuna watu wakienda kule walazimisha mtu radhi akamuliwe, atolewe damu, aumizwe, na wengine wa mama. Kisha mtu akija kwenye banda akwambia, nafinywa, nakamuliwa, lakini nasema sitoi pumzi mpaka niliguse. Shekhe, ya nini tabu zote hizo? Si fakhri kwa mtazamo wako, una fakhri ile, si fakhri zile, pengine dhambi ulimuumiza mtu pale katika kupigana kwako wewe, na atakwenda kukudai wamuumiza mtu kwenye Kaaba, Kaaba ya kushuhudia ile, wewe wamuumiza mtu. Si rahisi kwenda kuigusa Kaaba kwenye kipindi cha haji shekhe. Sasa mtu apambane, asukume ya nini, umempiga mtu pengine umemtoa mtu jino kujijua, litakwenda kudai jino lile, utakwenda kudaiwa wewe kujifahamu, lakini utakwenda kudaiwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, haji zako na Hajarul Aswad lako. Si lazima shekhe.
Tawafu tu ndio inayotakiwa. Wewe una lazima mpaka uwe mezani, na kuna zidaguma wengine, kuna wa Nigeria, kwenda ukamuliwe kule, pengine umizwe mguu, ubakie chini kule shekhe, ukanyagwe kanyagwe, jamaa wenye grupu wa kutafuta, kumbe wewe marehemu. Si lazima shekhe. Mambo mengine tusilazimishe, makosa. Darul mafasidi aula min jalbi almasalih, wala hakuna maslaha. Maslaha kule kutafuta usalama ndio maslaha, kule kwenda kugusa Alkaaba ama kulibusu Hajarul Aswad hakuna maslaha. Ndugu zangu, tujaribuni kujiangalia tunapokwenda kutenda hizi amali, tuzitende kwa nidhamu, ibtighaa mardhatillah, si kutafuta fakhri kwamba mimi lazima niligusa Kaaba, nimegusa mimi lazima nimegusa Hajarul Aswad, au lazima nswali kwenye Hijri Ismaili, si lazima, ni sunna tu, na ikiwa haiwezekani wewe usilazimishe. Mwisho nawasisitiza mnaokwenda, amali zote watapenda kujifundisha, ibada zote hatutaki kujifundisha. Amali zote zetu za kidunia mtu tayari kujifunza, lakini ibada hatutaki kujifunza. Usende haji ikiwa huijui haji, haina faida na wewe. Ikiwa huna ujualo, huna ufahamu wowote, yani huna time wewe, huna time ya kuisoma haji ile vizuri ukaielewa, huna haja ya kwenda kutia watu hasara. Mtu apenge na kusaidia kupenge na una ujualo, wende tu uzunguke kama kondoo ambayo kwamba shekhe umekwenda, umejisifu, umepanda ndege, mmedhara Kaaba, mmefanya shekhe, hakuna dharura yote hayo. Jifunze. Kuna mambo ya kuharibu haji, kuna mambo ya chungu nzima. Pengine leo ufanya jambo waliona sawa, kumbe ndio kuharibu haji yako. Tuisomeni ibada. Wangapi tunaswali hapa mswala tujui? Alafu kwenda kule kwa gharama kubwa, nusu milioni zitoke kule, alafu wewe tena ukienda kule kumbe umekwenda kutembea tu. Sheikh, mwisho namalizia kwa ile mada yetu hapa mpaka ieleweke. Mada ya Shakahola hii mpaka tueleweshane Waislamu, bila kueleweshana tutakwenda giza giza hivi. Kuna masala yazunguka, mbona wasichana wale mpaka wanawake wa Kiislamu wamekwenda kule? Wajua shetani ana ushawishi mkubwa, na kwa kuwa haya mambo wanayafanyia bidii kuyatembeza, kuyashare kwenye mitandao. Unapoona mwanamke wa Kiislamu amesimama, mimi Libya kabla sija Ijumaa, kama Mwenyezi Mungu ametanabaisha, ilikuwa nimesahau kamwe. Naiona video mwanamke wa Kiislamu anatoa ushahidi, ametoka pande za Likoni huko, atolea ushahidi jinsi pale pale kwa Makenzi, yani kwa Mazike, atolea mtaje huyo Mazike Ezekieli, atolea ushahidi kwamba Ezekieli imemsaidia ABCD, aeleza kama kawaida yao vile, bila kuamsha dada zetu wa Kiislamu. Unajua wanawake mara nyingi wako very emotional, wako na tabia ya atf. Mtu akiwa matatizo radhi afanye lolote, lakini bora matatizo yamuondokee, hata kama atauza dini yake. Sasa wanawake wakiona kadhia kama hii, mtu mwanamke amesaidika, mpaka mtu talaka pia imeondoshwa. Salala. Lakini hata wafahamishe jamani, lazima tufahamu hili. Wallahi mimi niko juu la kibla, niko juu la mimbar. Mapasta hawa ni sawa sawa na waganga. Mapasta ni sawa sawa na waganga. Nitawaelewesha tu, nikuulize, uliwahi kwenda kwa mganga yoyote asikutolee sababu wewe mfanywa hivi, wewe mfanywa hivi, wewe mfanywa hivi? Uliwahi kwenda? Wallahi jijue huna lolote, lakini ukaenda kule atakuelezea wewe mfanywa hivi, wewe mfanywa hivi, wewe mfanywa hivi, alafu tena ule jirani wako unamfanyia hivi. Na ukienda kwa pasta yoyote ukielezea shida zako, hata kama ni za urongo, atakwambia wewe mfanywa hivi, akwambia bwana wewe nenda kaombe Mungu msikitini tu peke yake. Ukija huku kwetu sisi tutakwambia wewe leta adhkari nyingi, leta dua hili, huko ndio kwenye ukweli. Fanya ruqya, fanya nenda kwa shekhe fulani afanye ruqya, ama njoo nikufanyie ruqya, Mafungo Qur'ani mara kwa mara, huu ndio ukweli. Lakini mapasta wamejipa vyeo vya uungu, wao ndio waponyeshaji na walezi. Sasa madada zetu wakiona vile waathirika. Hili la kwanza. Wengine kuna wengi wataka kwenda, shauri yenu, nendeni mkabadilisha dini. Kuna wengine waathirika wataka kwenda, wengine pengine watakuwa siri na yalifuatiliwa. Watamwambia ukweli, hili jambo lina athari mbaya sana. Walifuatiliwa madada wale waliokwenda, walikuwa walienda kweli, madada wa Kiislamu walikwenda kweli, lakini hata kwa sababu mbili, na haya yamedhihiri yote, Kama nyinyi mfuatilie bila kufuatilia, yote yamedhihiri. Kuna madada waliolipwa kwenda wakafanya yale ili kuvuta wateja zaidi kwenda kutoa sadaka. Wewe imagine mtu ana maeka kadhaa ya mabilioni, mchezo kwa sababu sadaka tu, atataka biashara yake haribike. Na watu wanatoka ushahidi leo, kuna watu wamepewa kazi ya kwenda kutoa ushahidi hawajalipwa, wamejitokeza. Sasa bwana Ezekiel ametuambia kadhaa kadhaa kadhaa, lakini mpaka leo hajatulipa pesa zetu. Ukitaka video tutawaonyesha watu wako. Jambo la kwanza, wamelipwa wakafanya vile, na mtu wewe imagine upewe 200,000 uende ukaseme tu pale Ezekiel nilifanya hivi, Ezekiel nilikuwa niko hivi, nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa na kansa ya titi, nilikuwa na hivi, lakini ninakwenda naombewa na mtumishi wa Mungu natulia. Ukitoka hapo 200,000 hizi utaziacha? Ni mchezo, ukaenda hizi zilizoko. Jambo la kwanza namna hiyo wamenunuliwa. Pili, madada zetu, tahadharini sana na nguo zenu za ndani. Mutahadhar na nguo zenu za ndani. Mambo ya kuanika nguo nje nje ama kwenye mabalkon, alafu usiku muziache nje. Mutahadhar sana. Ushirikina umezidi. Ushirikina umezidi. Wanga wamezidi. Wanga leo wako paka ndani mwa miji. Zamani ilikuwa vijijini vijijini, kitambo ilikuwa kwenye vijiji, sasa hivi wako paka ndani mwa miji. Kwa hivyo nguo zenu za ndani mujaribu kuzihifadhi vizuri, ama itachukuliwa ima mmoja ama mbili, chukuliwe ende kafanya mazingaombwe, urushiwe jini. Nilielezea mwanzo mwanzo, uletewe jini, kwa sababu ile jini atafuata harufu ya ile jasho lako, atafuata harufu ya ile damu yako, kama ya hedhi ya nini, itafuata harufu. Jini hutuma kulingana na, atakuja kuingia uende kwa Ezekieli bila kutaka, uende kwa pasta mwingine bila kutaka, kwa sababu hamujijui. Hili huwa pia baada ya kulipwa, na kuna na hili nalo ya kutumia uchawi, hili nalo lipo. Jaribuni kuzihifadhi nguo zenu za ndani, ama utajishangaa wewe ulifika vipi kule. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ndio yanayoendelea, na ushirikina sasa hivi umevuka mipaka, wala hauna hodi wala hausubiri karibu. Kwa hivyo kila mmoja ajaribu kukaa na familia yake. Wallahi uketi na mke wako na mke wako ngenda mawazo mengine. Wanaume, shauri yenu. Waweza kukaa na mkeo na mkeo, lakini mwanamke ana mawazo mengine. Hii mitandao imeharibu kila kitu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah alladhi ja'ala yawm al-jum'ati 'idan azhar wa musliman fi hadha ad-dar fi dar al-baqa'i arba wa adhar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul bashar wa ala alihi wa ashabihi masabihil ghurar. Amma ba'd. Ayuha an-nas, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallah wa tazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa wattaqullaha ya ulil albab wa alamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة العريق أمير المؤمنين سيدنا بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب. اللهم ارزقنا حبهم ويسر لنا قربهم واجعلنا بهديهم مهتدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا كافي الملمات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر.